Unaitwa nani ndugu?
Naitwa Silas Shimolekwa.
Unaitwa?
Silas.
Unaishi wapi?
Naishi Dar es Salaam.
Unaishi?
Naishi Dar.
Hebu tuambie umekuwa na shida gani na imekaa kwa muda gani?
Nilikuja hapa kama kabla ya miezi 3 iliyopita.
Sawa.
Baada ya kuja hapa nikaa na shughuli zangu za magari, basi siku ya Jumanne wiki iliyopita kabla ya mwezi sasa nakwenda niko hapa.
Okay.
Nimeamka Jumanne, Jumatano la asubuhi kasikia mwili wote umekufa ganzi.
Mwili wote unakufa ganzi.
Ganzi wote.
Kuanzia juma ngapi?
Jumatano.
Jumatatu ya wiki hii.
Jumatano sasa hivi ni mwezi unaenda.
Mwezi. Ukaanza kusikia mwili unakufa.
Kasikia kuanzia huku mpaka mguu wote ufanye kazi, mkono wala usiweze kuongea.
Kipindi unakuja hapa jana ilikuwaje hali yako?
Nilikuwa sina nguvu kusema la kweli jana nakuja hapa. Lakini nimekaribia wiki nzima niko hapa natibiwa hapa napata maombi, nilikuwa naendelea vizuri.
Unatibiwa. Safi sana. Mpigie makofi. Huyo ameongea vizuri sana. Yes, tunatibu watu hapa. Kama una Bugando yako basi na hii ifanye kuwa hii ni zaidi ya Bugando. Kama una KCMC yako hii ni zaidi ya KCMC.
Amen.
Kama una Muhimbili sijui wapi, hapa kuna madaktari wa kila ugonjwa.
Amen.
Anaitwa Daktari Yesu.
Juzi asubuhi nilienda kupima pressure na sukari. Nikakuta pressure 210. Sukari ilikuwa 10 asubuhi na nilikuwa sijakula, sijakunywa chochote.
Ambayo sukari kikawaida inapaswa iwe ngapi?
Nilikuwa 5 7.
7. Kwa hiyo 10 ni nzuri au mbaya?
Mbaya.
Mbaya. Na nini kingine?
Nilikuwa na pressure 210, 210 na 10.
Pressure 200 na ambayo inatakiwa iwe ngapi?
Itakuwa hiyo 120, 130.
Mungu amenisaidia hata sijui mambo haya. Kwa hiyo jana nini kilitokea? Ilikuwaje mpaka kuja kupokea uponyaji?
Nilikuwa usipate usingizi asubuhi, nikiamka hata nikinywa chai mkono, nikishika kitu siwezi, natetemeka. Nilikuwa ovyo sana kweli, hali yangu ilikuwa sio nzuri kabisa, hata kwenye chakula. Kuanzia humo wote nilikuwa natetemeka. Ili baada ya kupata maombi kutoka hapa kwenda jana usiku nililala sana mpaka alfajiri, dadangu akaja akaniamsha.
Leo umeamshwa.
Yeah.
Hebu tuambie kwanza ilitokeaje?
Jesus!
Maana ilitokeaje wakati ukiwa hapa kanisani jana? Ile wakati nahudumia hapa ilitokeaje mpaka ukaja mbele huko?
Jana wakati niko hapa nilikuwa nimekaa pale pale, ukaniita pale, ukaniita nije hapa, ukaniambia umeniona kwamba siko sawa sawa. Basi nikaja hapa nikakuelezea, ukaniangalia, ukaniona mimi siko sawa sawa kweli. Lakini ni kweli umeniombea na nimeenda kulala vizuri, na ukanitabiria kwamba nenda utaenda kulala vizuri. Maana ilikuwa ikifikaga saa 10 ya usiku mimi nakosa usingizi kabisa.
Ikifika saa ngapi?
Saa 10 ya usiku.
Saa 10 alfajiri unakosa kabisa usingizi.
Kabisa usingizi.
Lakini baada ya jana
Jana mimi nimetoka saa 6 tumeingia kulala direct moja kwa moja mpaka asubuhi saa 4.
mpaka saa
Yeah, pigia Yesu makofi zaidi.
Jesus!
wale baba watatu pale nahitaji msaada sana. 1, 2, 3.
Yes. Tabiri mwana wa nabii, tabiri.
Maisha yao ni kama yanafanana hivi yote.
Jesus.
Kuna mmoja ulikuwa na maisha mazuri sana, lakini leo kila kitu kimeporomoka. Njoo mwenye nyeupe. Unaona vitu vyako vinaharibika tu, vinapotea, vinaharibika, vinapotea. Huyu baba huyu. Vitu vyako vinaharibika, vinapotea, vinaharibika, vinapotea.
Sawa.
Na hata afya yako.
Sawa.
Hata afya yako. Kwa nini vidole unafanya hivi?
Ndio mkono unashangaa unataka upoze, maana ishika mguu mpaka mkono.
Oh.
Saidie Baba.
Yaani wamharibie afya, wamharibie na uchumi. Unaona maadui walivyo wa ajabu. Na huyu ni mtu wa karibu yake. Mungu hajanipa jina lake, lakini naona kuna mtu ulikuwa naye karibu sana. Karibu, na alikuwa anakufuatilia muda mrefu. Hata ukimpa vitu vyako alikuwa hataki sengine hata kukupa kwa haraka. Ongeza makofi yako makubwa kabisa.
Huo ni
Hiyo ni hali ya kawaida au sio kawaida?
Hiyo ni hali ya kawaida, maana ilikuwa sio kawaida mwanzo huko nyuma. Nilikuwa nalala sana, alafu asubuhi naamka saa 12.
Usingizi unakosa kabisa. 12 niko macho. Mpaka nikakae kwenye TV niangalie angalie si vitu gani, sijui ndio angalie changamsha akili yangu.
Na hiyo ganzi iliyokuwa kwenye mwili wako, dalili za kupooza imekuwaje leo?
Sasa hivi najisikia vizuri, mkono huu unauamsha vizuri.
Yeah, majibu ya daktari Yesu.
Yes.
Hebu luka juu kabisa. Aha, unaona? Ulikuwa huwezi kufanya hivyo? Ulikuwa huwezi?
Siwezi kabisa.
Unajua mtu anapokuwa amekaa kwenye kiti anayejua shida yake ni yeye mwenyewe.
Yes.
Sasa akawa amekaa pale, malaika walimuona hapo, akawa amempoint malaika.
Yes.
Kwa hiyo uko vizuri kabisa.
Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Na kula leo imekuwaje kula?
Chakula leo nimekula sana asubuhi, nimekula vizuri sana asubuhi mpaka mchana huu nimekula wote vizuri.
Umekula sana. Umepiga sana leo.
Vizuri tu, wala sina sehemu hata inayouma.
Hakuna hata sehemu inayoumwa.
Sina.
Unawaambiaje wengine sasa?
Waje ukomboe.
Waje wakombolewe.
Waje wakombolewe na waje waombewe vizuri.
Pigia Yesu makofi zaidi.
Come on! Jesus.
Mwambie jirani yako, magonjwa mengine ni roho, ni mapepo.
Ni mapepo.